Na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an.
Katika madai ya kiongozi huyu wa Kishia anadai kwamba baada ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maswahaba walificha sura mbili zinazofahamika Suratul Wilaya na Suratul Nuraini. Hizi sura mbili ndizo Mashia wanazodai wao kwamba hizi sura mbili zilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini baada ya kufa kwake maswahaba wakaficha. Haya ni madai ya Mashia, madai potovu, madai ya uongo.
عائشة وأبو بكر وعمر وعثمان لعنة الله عليهم.
Tuhuma hizo wanawashutumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliofanya kazi hizi. Ni fikra potovu sana ambazo zinatakiwa zipigwe vita na zipingwe sana. Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi katika kitabu chake kinachoitwa Faslul Khitab fi Ithbati Tahrifu al-Kitab Rabbul Arbab anadai hizi sura mbili ambazo ni Suratul Wilaya na Suratul Nuraini, yeye ameziandika katika kitabu chake namna zilivyoteremka na namna gani hizi aya zilivyokuwa zinasomwa, yaani hizi sura mbili inayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, aminu bin nabii wa wali, muaminini nabii na mlinzi, alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma, yahdiyanakum ila siratan mustaqima, ili kukuongozeni katika njia iliyonyoka. Madai haya yanapatikana katika kitabu kilichotungwa na Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi aliyefariki mwaka wa 1320 Hijiria, mwanachuoni wa Kishia. Wanadai kwamba hii sura ambayo wanayoiita wao ni Suratul Wilaya, kwamba ni sura inayoelezea watu wawili. Mtu wa kwanza ni nabii na mlinzi. Kwa madai yao wanadai kwamba nabii aliyekusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mlinzi aliyekusudiwa hapa ni Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, aminu bin nabii wa wali, muaminini nabii na mlinzi, alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma. Yaani madai yao kwamba hawa wawili wametumwa na Allah. Yani Jibril alipokuja alikuja na risala ya watu wawili, Nabii sallallahu alaihi wasallam na mlinzi wake Ali radhiyallahu anhu, ambao wanaitakidi wao kwa madai yao kwamba haya maneno yaliondolewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasemaje? Alladhina ba'athnahuma, ambao tumewatuma, kwa madai yao, ambao tumewatuma, yahdianakum ila siratal mustaqima, ili kukuongozeni katika njia iliyonyooka. Haya ni madai ya Mashia, na hii ndiyo Suratul Wilaya. Kama hujawahi kuisikia Suratul Wilaya inayodaiwa na Mashia wote ulimwenguni, ndiyo hii Suratul Wilaya wanayodai kuwa iliondolewa baada ya kufa Nabii sallallahu alaihi wasallam, inayosomeka ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii wa walii alladhina ba'athnahuma yahdiyanakum ila siratal mustaqima, nabii wa walii ba'dhuhuma min ba'dha wa ana al-alimul khabir. Ndiyo Suratul Wilaya ilitengenezwa na nani? Na Tabarasi. Kitabu kimeundwa na nani? Na Tabarasi. Tabarasi ni nani? Ni kiongozi wa Kishia. Lini Mashia wamesimama na kusema kwamba At-Tabarasi si katika kiongozi wa Kishia? Lini Mashia wamesimama wakasema sisi Mashia hatuna tatizo na Qur'ani, tunaikubali Qur'ani kama ilivyo na tunaamini ndivyo ilivyoteremka? Lakini wao wanadai kwamba waharafu ayahu,
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhumu za aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno Wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'ani, baada ya mtume kuondoka duniani,
kwamba Qur'ani ilibadilishwa. Na sura nyingine ni Suratu Nuraini ambayo Mashia wanasema kwamba hii ndiyo sura namba 2 iliyoondolewa baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Suratu Nuraini inda Shia, wao ndo wanadai kwamba hii Qur'ani ilifichwa. Hebu sikiliza Suratu Nuraini inavyosomwa kwa madai ya Mashia. Kitabu hichi katunga At-Tabarasi, mwanachioni wa Kishia. Ya ayyuhalladhina amanu aminu binuraini anzalnahuma yatluna alaykum ayati wa yahdhiranakum adhaban yawmin adhim ba'dhuhuma min ba'd wa ana as-sami'ul alim innal ladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa rasulihi fi ayati lahum jannatun na'im walladhina kafaru min ba'di ma aminu min qidahum mithaqahum wa ma a'adahum ar-rasul alayhi yaqdhifuna fi jahim dhalamu anfusahum wa asu wasiyata ar-rasul ulaika yasuquna min hamim. Inayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu aminu binuraini anzalnahuma yatluna alaykum ayati wa yuhdiranakum adhaban yawmin adhim, enyi mloamini ziaminini nuru mbili tulizowateremshia tukikusomeeni aya zangu na kukuonyeni na adhabu ya siku kubwa. Ba'dhuhuma min ba'dha wa ana sami'u alim innal ladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa rasulihi fi ayati lahum jannatun na'im, kwamba na mimi ndiye mjuzi mwenye kusikia. Wale wanaotimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake watakuwa katika bustani za neema. Walladhina kafaru min ba'da ma aminu binqidahum mithaqahum wa ma a'adahum ar-rasul alayhi yakdhifuna fi jahim, wale waliokufuru baada ya kuamini wakavunja ahadi zao, Mtume ameahidi watatupwa katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo Suratul Nuraini inayodaiwa na Mashia kwamba iliondolewa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, hawa si katika sisi, ni kikundi cha watu waovu ambacho kinachojinasibisha na Uislamu. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.